Naam, hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen Peter, karibu sana. Gumzo kimataifa ni kuhusiana na kesi ambayo imewasilishwa katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ dhidi ya Israel. Na kama ufahamu ni kwamba Afrika ya Kusini wamewasilisha kesi ya kuishtaki Israel kwa mauaji ambayo yanaendelea ukanda wa Gaza, na wote tunaelewa kuhusiana na vita vinavyoendelea. Sasa Wapalestina jana Jumatano walikusanyika katika uwanja wa mwenda zake Mzee Nelson Mandela huko Ramallah, lengo likiwa ni kuishukuru Afrika ya Kusini katika hatua yake ya kuwasilisha kesi katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ dhidi ya utawala haramu wa Israel. Hali ndivyo ilivyo kama unavyosikia Free Palestine kila kona ya dunia sasa hivi. Nafikiri wimbo umekuwa mmoja, kila mmoja akijaribu kusema ya kwamba vita vya ukanda wa Gaza vinapaswa kuhitimishwa. Na kiufupi ni kwamba Amnesty International wameunga mkono kushtakiwa kwa utawala wa Israel huko The Hague. Ni shirika la habari la Sputnik limeripoti kuwa Amnesty International wameunga mkono kushtakiwa kwa utawala wa Israel kuhusiana na jinai za kivita ambazo zinaendelea kufanyika katika ukanda wa Gaza, na kusisitiza kuwa nchi zote duniani zina wajibu wa kisheria na kimataifa kuzuia jinai za mashambulizi ya utawala wa Israel katika ukanda wa Gaza. Na hapa nakupa nafasi ya kusikiliza kile ambacho Afrika Kusini wamekiwasilisha katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ kule The Hague.
The violence and the destruction in Palestine and Israel did not begin on the 7th of October 2023. The Palestinians have experienced systematic oppression and violence for the last 76 years. On 6 October 2023 and every day since October the 7th, 2023. In the Gaza Strip, at least since 2004, Israel continues to exercise control over the airspace, territorial waters, land crossing, water, electricity, and civilian infrastructure, as well as over key government functions. No armed attack on a state territory, no matter how serious, even an attack involving atrocity crimes, can provide any justification for or defense to breaches to the convention, whether as a matter of law or morality. Israel's response to the 7th of October 2023 attack has crossed this line and give rise to the breaches of the convention.